Ninayo heshima kubwa ya kutangaza ufunguzi rasmi wa toleo la 48 la maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Asante sana.
Ni kauli ya Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi akiashiria kufungua rasmi kwa maonesho ya biashara ya kimataifa ya 48 kwa mwaka huu 2024, ambapo amepata heshima hii kutoka kwa mwenyeji wake Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa pamoja katika hotuba zao wameonyesha kuwa na matarajio makubwa ya maonesho haya katika kukuza uwekezaji na biashara.
Tunatarajia kuonyesha fursa zetu za kiuchumi na bidhaa zetu ili tuchochee biashara zaidi kati ya nchi zetu mbili na kuhamasisha uwekezaji zaidi ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo, usalama wa chakula, mashindano kati ya kampuni zetu ndogo ndogo na kazi kati na uzalishaji wa mali.
Kauli mbiu ya mwaka huu inayosema Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Kupitia kauli mbiu hii na maonyesho haya ya biashara, au niseme maonyesho haya ya biashara ni nyenzo katika kuchochea maendeleo ya ukuaji wa sekta mbalimbali za kiuchumi. Tangu yaanze mwaka 63, maonyesho haya ya Sabasaba yamejizolea sifa nyingi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nafurahi kuwa maonyesho ya mwaka huu yamekutanisha zaidi ya makampuni 3486 kama yalivyochambuliwa hapa ya ndani na nje ya nchi. Hii inaonyesha ukuaji na mvuto mkubwa ndani ya kanda na nje kwingineko kimataifa kwenye maonyesho haya ya biashara hapa Dar es Salaam. Lakini niseme mvuto huu umechangiwa pia na juhudi za serikali katika kusimamia misingi imara na thabiti katika kujenga uchumi jumuishi na shindani kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo biashara, viwanda na uwekezaji.
Mapema viongozi hao walipata nafasi ya kutembelea katika mabanda mbalimbali, na miongoni mwa mabanda ambao wametembelea ni banda hili la Zanzibar, ambapo humu kuna wajasiriamali.
Leo tunashukuru sana kwa ujio wa Mama Samia pamoja na Rais Filipe Nyusi, kwa sababu tunaona kwamba ni fursa ambayo sisi kama wajasiriamali ambao tuko katika banda hili la Zanzibar tumepata fursa kubwa sana kutembelewa na marais wawili, na tunaona kwamba ujio wao utaweza kufungua masoko ya nje, kwa sababu mara nyingi kuna masoko yetu ya ndani, lakini kwa vile rais wetu amekuja na mgeni, basi tunajua kwamba tutapata masoko ya nje, tutauza bidhaa zetu, lakini pia watu wengi watahamasika kwa sababu leo ni ufunguzi. Basi nafikiri watu wengine watahamasika sana kufika katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu kupita kwa kiongozi inaonyesha ni kiasi gani anatujali sisi wafanyabiashara au wajasiriamali. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampongeza aendelee kufanya hivyo na sisi tuendelee kujikita katika biashara zetu vizuri.